Mnyama wa pili ambao kadhalika wamekhtalifiana wanazuoni kuhusu mnyama huyo ni ad-dab'u. Na ad-dab'u ni fisi. Ndio maana mkaona ndugu zetu hapa wameuliza wingi katika karatasi zile zilizopita katika darasa iliyopita. Nini hukumu ya fisi? Nini hukumu ya kula fisi? Tamam? Tayeb. Kula fisi. Sijui kwa nini ndugu zetu waliuliza sana, sijui kama huku jamaa wameanza kula fisi au vipi huku sehemu zetu. Lakini zilikuja karatasi nyingi hapa zauliza kuhusu aklu dhabu, fisi. طيب. كذلك اختلف العلماء على قولين. القول الأول أكثر العلماء wanazuoni wengi wamesimama na kauli ya kwamba aklu ad-dab'i mubahun halal, ni mubah na ni halal aklu dhabu. Adalil, dalili ya kwanza ni aya za Qur'an kwamba inasema kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Dalili ya pili qaida ya kielimu inayosema al-aslu fi al-hayawanat al-barriya ma hiya, ma huwa mubah. Asli ya wanyama walioko juu ya nchi kavu asli yao ni kwamba ni mubahun halal. Qaida hiyo hatuharamishi isipokuwa panapokuwa kuna dalili. Tatu, hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ammar min at-tabi'in alimuuliza Jabir radhiyallahu anhu, amuuliza saidu ad-dab'i ahalalun hi, huyu haya mawindo ya fisi ni halali? Jabir akajibu qala na'am. Ibn Ammar akaendelea kumuuliza Jabir radhiallahu anhu, akuluha, nikishamwinda yule fisi nimle? Qala Jabir na'am. Akaendelea kumuuliza Ibn Ammar, aqalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maneno hayo ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala Jabir na'am. Ndio. Qala jumhurul ulama fadalla hadha ala jawazi wa ibahati akli ad-dabu'. Yote haya ni dalili ya kwamba dabu fisi analiwa. Alqaulu thani, Abu Hanifa yule yule aliyepinga kwenye farasi akapinga kula fisi pia. Ma yukal huwa wa sahiba Abu Yusuf wa Muhammad ibn Hasan قالوا ما يؤكل الضبع. الدليل، قالوا دليل ya kutoliwa fisi kwamba haruhusiwi kuliwa. قالوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه البخاري ومسلم من حديث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أن النبي صلى الله عليه وسلم حرم كل أكل كل ذي ناب من السباع. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kula kila mnyama aliye na nab. Nab ni yale meno yanayotumiwa na mnyama kuwinda na kula, kukamata na kuwinda, said mina sibai. Wakasema na huyu mnyama ana yale meno ya kuwinda na anawinda kutumia yale meno yake. Kwa hivyo anaingia katika hili fungu la wanyama ambao hawaruhusiwi kuliwa. Wazi ikhwan? Sasa imebakia nini? Imebakia jawabu ya jumhur kuhusu hii dalili ya Ahnaf. Wamejibu vipi ili ibakie kauli ya jumhur kwamba ndio hoja? Ni mpaka itolewe jawabu ya kauli ya Ahnaf. Na hivi ndivyo ilivyo katika vipimo vya kiilmu. Vipimo vya kiilmu ni kwamba lazima itoke dalili huku na unatoa dalili ya huku, kisha kabla hujatoa tarjihi ya kauli mojawapo wa kauli hizi mbili, ni lazima ipatikaniwe jawabu ya ile kauli ambayo utakayosema kwamba ni dhaifu. Lazima uitolee jawabu ile hadithi au ile dalili, kama ni aya, kama ni hadithi, kama itakavyokuwa. Wazi ikhwan? طيب, jawabu jumhur juu ya hadithi ya ambayo wameshikamana nayo Ahnaf kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam harama kulla dhinabin min as-sibaa, wakasema jawabu yake ni jawabu mbili. Jawabu ya kwanza ni kwamba ad-dab'u mustathna min umumi at-tahrim. Huyo dhabu fisi amevuliwa katika jumla ya wale wanyama walioharamishwa katika kulla dhinabin min as-sibaa. Na hakuna ajabu katika jambo hilo, kwa sababu kule kwingine kwenye almaita Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya istithna maitat madha asamak wa aljarat. Katika damu kuna istithna ya alkabid wa tihal. Sasa kuna ajabu gani ya kuwekwa kwa istithna katika hayawanat albaria? Hakuna cha ajabu. Na hii ni sheria. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetufundisha hii sheria, na yeye ndiye anayesema ma hadha huwa halal wa hadha huwa haram. Alhalal hadha huwa wal haram hadha huwa. Huwa alladhi yatakallamu bilisan ash-shar' nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Na anayosema yeye yote ni wahi, wala la yantiqu anil hawa. Jawabu ya pili ya wanazuoni, jawabu hii imetajwa na mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amesema huyu dhabu, jawabu ya pili ni kwamba mnyama huyu ana sifa moja katika zile sifa mbili alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnyama ambaye haruhusiwi kuliwa katika hayawanat al-barriya ni lazima katika hii hadithi ni lazima awe amebeba hizi sifa mbili alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza ni dhinabin, na sifa ya pili ni sifa ya sabuhia. Tulitaja maneno haya tulipokuwa tunataja masala ya alhayawanat albarriya. Kwa tukataja hii hadithi imebeba sifa mbili. Sifa ya kwanza ni nab, na sifa ya pili ni ma hiya sifatu as-sabuhiyya, ni sifa ya sabuhiyya. Na sifa ya sabuhiyya ni ile sifa ya, tunasemaje Kiswahili? Yani kwa lugha ya Kiingereza sahali ni kuwa wild na kuwa na ile sifa ya uvamizi, kuvamia. Tamam? Kama vile simba na chui na wengineo. Sasa hii sifa ya sabuhiyya, qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, sifatu as-sabuhiyya la tujadu fi dhab'i, haipatikaniwi kwa fisi. Fisi hana sifa ya sabuhiyya kama alionayo simba na kama alionayo chui. Wazi? Kwa hivyo katika hii hadithi ambayo wamemuingiza fisi katika wanazuoni wamemuingiza fisi katika hii hadithi, qala Ibn Qayyim hadha ad-dab'u la yadkhulu fi hadha al-hadith kwa sababu laysa au la yusaf ad-dab'u bi sifati as-sab'iyya. Hizi jawabu mbili wamezitaja wanazuoni katika kumvua yule huyu fisi katika jumla ya wanyama walioharamishwa. Kwa hivyo kauli mbili ndio hizi, na kama mnavyoona kauli inayoelekea kwamba ni sahihi ni kauli ya jumhurul ulama, kwa sababu imesimama hadithi hujja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba analiwa kupitia kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu na hadithi zingine. Na ndio kauli ambayo kama nilivyowaambieni aktharul ulama wamesimama nayo, ndio kauli ya Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikh Ibn Uthaymeen, na kwa jumla wanazuoni wa lajna daima lilifta, kauli ya kibar ulama fi mamlaka wa ghairiha min dur al-ifta zilizoko duniani, wengi wanazuoni wamesimama na kauli hii, isipokuwa kama nilivyowaambieni baadhi ulama au ulama al-ahnaf.